Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu katika hii YouTube channel Kambi ya Wateule. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel Kambi ya Wateule, tafadhali subscribe, na najua itakuwa ya baraka kwako kila siku. Ambia marafiki, waambie wengine, na najua tutazidi na kujenga jamii kubwa kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu popote pale ulipo duniani. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na Ijumaa ya leo ikiwa ni ya pili mwaka 2026, Ijumaa kawaida tunazungumzia masuala ya imani kutoka kwa Biblia, na ili pia imani yetu iweze na kujengeka, imani yetu iweze na kuwekwa nguvu, kutiwa nguvu, kukuzwa na kuinuliwa tunaposubiri kurejea kwake Yesu Kristo. Ndio maana ni Kambi ya Wateule. Na hivyo moja kwa moja ninasoma Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Nitasoma vifungu vingine, lakini utaniruhusu nikuelezee, sitazisoma, lakini nianze tu na kusoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Na Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Baba, zungumza nasi kupitia hili neno. Tumia hili neno kuhimiza huyu msikilizaji, mtazamaji, na juu zaidi kujenga imani yake. Waliofifia Baba, katumia hili neno kuwapa tumaini upya, katumia hili neno kuwapa mwelekeo upya, katumia hili neno kuwarekebisha, katumia hili neno Baba na hata kuwafundisha, katumia hili neno Mungu wetu, na ili kujifunua katika maisha yao, na ili mfalme mkuu na mtakatifu maisha yao yakabadilike, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, na hapa tunaona ni Mungu anazungumza na Abrahamu, na tunaona Mungu anamwelekeza Abrahamu, anamwambia aondoke katika nchi yake ya baba yake na jamaa zake, aende mpaka nchi Mungu atakayomwonyesha. Na tunaona Mungu anamwambia hivi, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Angalia, Mungu anamwahidi au anamwambia Abrahamu vile atakavyomfanyia, lakini kufanya kwa Mungu au kutenda kwa Mungu kutategemea Abrahamu. Je, Abrahamu atamtii Mungu? Maana katika kubarikiwa kwa Abrahamu, katika kufanywa taifa kubwa kwa Abrahamu, katika kulikuza jina la Abrahamu, na pia katika kuwa baraka kwa Abrahamu kumeunganishwa na Abrahamu kusikia sauti ya Mungu, na si kusikia tu, kumwamini Mungu na kisha kutii lile neno la Mungu. Na hivyo pasipo na kutii, pasipo na imani, Abrahamu hawezi akafikia zile baraka na ambazo Mungu amemzungumzia. Abrahamu hawezi akafikia kuwa taifa kubwa iwapo ataamini na kuchukua hatua ya imani na kuondoka katika nchi ya baba yake na watu wake. Na Biblia ina rekodi vizuri katika mstari wa 5, basi Abrahamu kama akafanya Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Na tunaona Abrahamu alitii, Abrahamu alimwamini Mungu. Hata tunaposoma neno la Mungu, Biblia inasema kwa kumwamini Mungu aliondoka katika nchi ya babake na akaelekea mahala na ambapo hakujua anakoenenda. Mungu peke yake ndiye alijua mahala anaenenda. Na hivyo elewa, ndio maana hata wale tunamsoma Ibrahimu kama baba yetu wa imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimtii Mungu na alikuwa na imani na Mungu. Na ndio maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, baraka zako ziko katika imani yako na utiifu wako kwa Mungu. Ndiyo, kuna yale Mungu amekuzungumzia, lakini shika hili, wakati wote Mungu akizungumza kuna masharti na ambayo yameunganishwa na kile Mungu amekuambia. Iwapo Mungu amekuambia atakubariki, hakuamka tu akasema atakubariki. Lazima awe atakubariki kutokana na kitu amekuambia ufanye. Labda anakuambia ukiendelea kunitumikia kwa uaminifu nitakubariki. Kumaanisha nini? Kumaanisha baraka zako ziko katika kumtii Mungu na kuendelea kuwa kumtumikia kwa uaminifu na kuwa na imani kwamba atakubariki ukiendelea kuwa kumtumikia kwa uaminifu. Na vivyo hivyo Abrahamu anatufunza baraka zako ziko katika imani yako na utiifu wako kwa Mungu. Na tunaona Abrahamu alimtii Mungu kwa sababu alimwamini Mungu. Aliondoka katika nchi ya watu wake kwa sababu ya kumwamini Mungu, alimtii Mungu. Na tunaona baadaye Abrahamu anamwahidi ama Mungu anamwahidi Abrahamu kwamba atakuwa baba wa mataifa. Hata licha ya kwamba Abrahamu na mkewe Sarai walikuwa na umri mkubwa ama walikuwa wamezeeka na hawakuwa na mtoto, kwa kuzungumza kwa mwanadamu wa kawaida hilo ni jambo lisilowezekana, lakini bado Abrahamu alimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo nataka kusema nini siku ya leo? Baraka zako mwaka 2026 ziko katika wewe kumwamini Mungu na kumtii Mungu, na hivyo utiifu wako utatokana iwapo unamwamini Mungu. Abrahamu licha ya kwamba alikuwa mzee, aliamini kile Mungu amekizungumza kwamba atakuwa baba wa mataifa, na hivyo lolote lile alitenda, alitenda kwa sababu alimwamini Mungu. Utiifu wake ulitokana na yeye kumwamini Mungu, au kumwamini Mungu kwake kulitokana na utiifu wake. Maana hayo mambo mawili yanaenda sako kwa bako kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona pia mtihani mkubwa wa Ibrahimu ulitokana na wakati Mungu alimwambia, sasa nimekupa mtoto. Baada ya kusubiri kwa kipindi kirefu, akaambiwa sasa nitolewe mtoto kama sadaka. Hapo hata wewe ungesema wacha ikae. Lakini Biblia ina rekodi vizuri, wakati Mungu alimwambia Abrahamu amtolee mwanawe Isaka kama dhabihu au kama sacrifice, Abrahamu bado alitii. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi Mungu ametuambia 1, 2, 3? Alituambia ya kwanza tukafanya, akatuambia ya pili tukafanya, ya tatu tunasema ai, ewe Mungu umezidi. Hivyo ndio sisi hufanya kama wanadamu. Lakini nakwambia 2026, iwapo utamwamini Mungu, utatii Mungu pasipo na kuuliza maswali. Ibrahimu bado alimtii Mungu kwa sababu aliamini mpango wa Mungu. Maana kwanza kulikuwa na neno kwamba nitakufanya baba wa mataifa. Pili, kulikuwa na neno kwamba nitakupea mtoto, na tayari ashapewa yule mtoto. Na hivyo ili kufanywa baba wa mataifa, Abrahamu aliacha kwa mikono ya Mungu. Kila alifanya ni kutii Mungu na kumwamini, hatukutaka kujua vile Mungu atamfanya kuwa baba wa mataifa. Maana ukiangalia Abrahamu aliendelea kugraduate kutoka level moja hadi nyingine. Maana unaona anaondoka, anaanza na kuambiwa ondoka uende mahali nitakuonyesha, na anatii, maana alimwamini Mungu. La pili anaambiwa utakuwa baba.
nitakubariki na mtoto, utakuwa baba wa mataifa. Na ule wakati walikuwa wazee pamoja na bibi yake, bado akatii na kumwamini Mungu, na bado akawa baba, akapata mtoto. Na kisha angalia sasa, anaambiwa nipe huyo mtoto. Abrahamu bado anamtii Mungu kwa sababu Abrahamu alimwamini Mungu. Nasi siku ya leo tumemwamini Mungu kivipi, Benson? Kwa sababu wewe ulisikia neno la Mungu ukalitii, ukaliamini ile neno na kisha ukalitii. Ndio maana ukamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako, na hivyo ukahesabiwa haki. Actually Biblia inakuwa inazungumza na kusema hivi, tunapoangalia, acha nikuangalie pale, tunapoangalia Mwanzo 15 mstari wa 6, Biblia inasema Abrahamu aliamini Mungu na akahesabiwa haki. Abrahamu alimwamini Mungu na akahesabiwa haki. Na hivyo tunaona kwamba katika kuamini Mungu kwetu, hapo ndipo tunahesabiwa haki. Na katika kutembea katika njia za Mungu, kutii neno la Mungu, tunasimama sawa na neno la Mungu na tunahesabiwa haki. Ndio maana nimekuambia kutii na imani zinaenda pamoja, haziachani. Unamtii Mungu kwa sababu unamwamini, na unamwamini Mungu ndio maana unamtii. Bwana Yesu asifiwe. Unamtii Mungu kwa sababu unamwamini, na unamwamini Mungu ndio maana unamtii. Shika hilo. Ndio maana tunaona Abrahamu, Biblia inasema ya kwamba alimtii Mungu au aliamini Mungu akahesabiwa haki. Nasi siku ya leo tunahesabiwa haki kwa sababu tumemkubali Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, na kisha tunatembea kwa utiifu wa neno la Mungu, ndio tunahesabiwa haki. Abrahamu alihesabiwa haki maana alimwamini Mungu, na Abrahamu alimwamini Mungu, ndio maana alikuwa anamtii. Na hivyo iwapo tunamwamini Mungu lazima tumtii, na iwapo tunamtii Mungu lazima tumwamini Mungu. Na katika hiyo safari ya kutii na kumwamini Mungu, hapo ndipo baraka zetu zipo. Ndio maana nasema kunazo njia za Mungu, na Biblia ina rekodi wazee wa zamani wetu waliziendea zile njia za Mungu, na pale wakadhibitika, pale wakafanikiwa. Nasi 2026 tunaweza tukafanikiwa, tunaweza tukadhibitika iwapo tutamwamini Mungu na kutembea katika utiifu wa neno lake. Wakati mwingine itaonekana iwezekani, lakini inatubidi tumtii, inatubidi tumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Abrahamu bado alimtii Mungu na alikuwa tayari kumtoa mwanawe wa kipekee na ili awe sadaka. Na dakika za mwisho Mungu alimsimamisha akamwambia, usifanye hivyo, usimuue mwanao. Na tunaona Mungu akimpa mwanakondoo na ambaye alichinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa, Mungu anathibitisha kwa mara nyingine ahadi yake na baraka zake alizonena juu ya Abrahamu baada ya Abrahamu kumtii na kuwa na imani na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia, kuna mambo hii hadithi na maisha ya Abrahamu yanatufunza kama baba yetu wa imani. Jambo la kwanza inatufunza ya kwamba imani inamaanisha kumwamini Mungu hata pale usipoelewa. Hata si lazima Mungu akwambie vile kutakuwa, lakini akikuambia nitakubariki, mwamini atakubariki. Endelea kutembea katika tii hilo neno. Ndiyo Baba utanibariki, litii, kubali atakubariki. Na katika kukubali kwako kunatokana na wewe kumwamini. Ukifanya hivyo utaona baraka katika maisha yako, utaona Mungu akitenda lile neno lake. Maana hata Mungu akiachilia neno lake juu ya maisha yako, lazima kwanza uwe wa kulikubali, wa kulitii na kisha kuwa mtu wa kuliamini. Na ndio maana nimekuambia utalikubali na kulitii, maana unamwamini Mungu. Na unamwamini Mungu kwa sababu wewe ulishika neno lake na kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa. Na hivyo imani inahusisha kutii. Bwana Yesu asifiwe. Imani inahusisha kutii, si tu kuamini. Inahusisha kutii, si tu kuamini, si tu kuamini, kwa sababu imani inahusisha kutii ni kumaanisha tayari unamwamini Mungu.
Na hivyo Mungu ni mwaminifu kutimiza ahadi zake. Na hivyo imani ya kweli kawaida hujaribiwa, lakini Mungu anapokujaribu katika imani, yeye bado anatoa suluhisho. Na kwa sababu lazima imani yetu ijaribiwe, Yakobo anatuambia vile katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4, Biblia inasema, ndugu zangu, hesabu ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa, underline hapo, kujaribiwa kwa imani yenu huleta subra. Na hivyo Mungu hata tunaona alijaribu imani ya Ibrahimu na ili kuleta subra katika maisha ya Ibrahimu. Na hivyo anaendelea kusema subra na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Imani Mungu ataijaribu, lakini anaijaribu akiwa na suluhisho, akiwa na lengo fulani, akiwa anataka uwe mtu wa subra. Maana kama wewe si mtu wa subra, hautakuwa na subra ya kuona kile Mungu alinena katika maisha yako kikitimia. Utatafuta shortcuts. Iwapo hauna subra, angalia hapa, hautakuwa mtu uliyekamilika na mtimilifu bila kupungukiwa na lolote. Maana utakuwa unapata kila wakati, unatumia shortcuts, maana una subra. Imani lazima ijaribiwe, na ikijaribiwa inaleta subra, patience. Bwana Yesu asifiwe. Patience, maana hilo ndilo hata Yesu Kristo, hilo ni tunda la Roho Mtakatifu alilokuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo mwaka wa 2026 Mungu amekuahidi hicho amekuahidi. Je, unamtii? Je, unamwamini? Je, uko na subra ya kusubiri hadi Mungu atende kile alichokizungumza kuhusiana na maisha yako? Katika Petero wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 Biblia inasema, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Acha nikusomee kwa lugha ya Kiingereza. That the trial of your faith be much more precious than of gold that perisheth, though it be tried with fire, your faith might be found unto praise and honor, glory at the appearance of Jesus Christ. Utajaribiwa na ili Kristo atakapokuwa anarejea, aliuliza, nitakaporejea nitapata imani katika Israeli? Ni swali aliuliza. Na hivyo shika hili, imani inaambatana na utiifu. Actually, imani ya kweli ni kumtii Mungu. Na hivyo sisi tuliookoka, Mungu ametunenea mambo mengi sana. Je, tumekuwa tukitii? Na anatuzungumzia kupitia neno lake. Tunapotii, tunatii kwa sababu tunamwamini yeye ni mwaminifu, tunamwamini yeye aneni na akakosa kutenda. Tunamtii kwa sababu sisi ni watoto wake, atende asitende, bado tunamwamini, ndio maana tunamtii. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo mwaka 2026 chagua utiifu na imani, na utaona baraka zako katika maisha yako. Baraka na ambazo Mungu amekuahidi katika maisha yako utaziona zikidhihirika. Baba, ni asante kwa kuzungumza nasi kupitia hili neno lako. Mfalme uketie juu zaidi, wewe unastahili sifa zote na utukufu. Ni asante kwa kunena nasi, kwa kutukumbusha mara nyingine. Baraka zetu ziko katika utiifu wa neno lako na kukuamini wewe. Mfalme, tusaidie. Baba, tusaidie, tusiwe watu wa kushuku, tusiwe watu wa kusuasua katika imani, lakini tuwe watu wa imani sugu inayotokana na kuamini kwamba wewe ni mwaminifu kutimiza lile ulilolizungumza. Na hivyo kupitia neno lako umetuzungumzia mambo mengi, tutayaamini na kutii kwa utukufu wa jina lako. Na ili Mfalme mkuu na mtakatifu, Tuone ukitenda yale uliyoyazungumza katika maisha yetu. Pokea sifa zote na utukufu, maana wewe ni Mungu. Ni asante kwa kuwa nasi wiki nzima Mungu wetu, ni asante kwa kutulinda, ni asante na hata kwa kurejesha watoto wetu shuleni, ni asante kwa kuwalinda Baba. Tunazidi kutangaza kwamba hakuna silaha iliyojengwa juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, juu ya ndoa zetu, juu ya wake zetu, waume zetu, juu ya biashara zetu, juu ya ofisi zetu, kazi zetu, juu ya promotion zetu, na ambayo itakaofaulu, na kwamba kila ulimi utakaosimama kutuhukumu tunauhesabu kuwa ni makosa, na tunatangaza tutainuliwa, tunatangaza tutapromotiwa, tunatangaza tutaongezewa mishahara, tunatangaza biashara zetu zitanawiri, tunatangaza watoto wetu watasoma wakiwa na karo yote na kumaliza masomo yao na kufungua milango ya kazi. Tunatangaza kwamba ndoa zetu zitakuwa na amani. Tunatangaza kwamba Mfalme mkuu na mtakatifu, huduma zetu zitanawiri na zitafikia kiwango ulichokusudia zikafikie, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu Baba na Mungu wetu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Hizi ndizo nambari zangu. Uko na ujumbe ungependa kuniandikia, uko na swali, mahitaji ya maombi na juu zaidi kutoa sadaka zako, unatoa kupitia M-Pesa line ambayo pia ndio line ya WhatsApp, SMS na kupiga simu 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648, au pia kwenye email address yangu ni bnsnmwanza, zikiwa zimeshikana bnsnmwanza@gmail.com. Unaweza ukaniandikia barua pepe, na pia hiyo barua pepe au hiyo email address kwa PayPal ndio utaitumia kutoa matoleo yako. Na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hapo kesho Jumamosi, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.